Nyoshe mikono yako popote ulipo ili tukaweze kumshukuru Mungu wa mwanzilishi.
Roho yangu
Enda mbele za Bwana kaweze kumshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa ulinzi ambao ametupatia. Inua mikono yako juu, umwambie Bwana asante kwa ulinzi. Mshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa ulinzi ambao amekupatia. Wengi wametamani kuiona siku ya leo, lakini hawakuweza. Mimi na wewe tumepata nafasi ya kusimama mbele za Mungu. Ningekusihi kwa jina la Yesu kaweze kuinua mikono yako juu, mwambie Bwana asante, asante kwa ulinzi, kwa amani. Mungu wa mwanzilishi amekulinda. Asante Mfalme wa amani kwa kutulinda Bwana, kwa kutulinda Yesu, kwa kutulinda Bwana, kwa kutulinda Yesu. Ni mengi umetuepusha nayo Bwana, ni mengi ambayo umetuepusha nayo Mfalme wa amani. Hatuna cha kukupa Bwana ila pokea sifa na utukufu, pokea sifa na shukrani Bwana, maana unastahili Bwana, unastahili Mungu wa mwanzilishi. Asubuhi ya leo umetukusanya kwa kusikia neno lako Bwana. Enda Bwana wa Mungu, katuandae kwa ajili ya lile neno Bwana ambalo umeliweka ndani ya mnenaji wako Bwana, likapate kupenya ndani ya mioyo yetu na kutubadilisha Bwana, tusirudi jinsi tulivyokuja Mfalme wa amani. Nena na mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana. Enda ukanene na mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana. Enda ukanene na mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana. Nena na mioyo yetu Bwana wa Mungu Bwana. Nena nasi asubuhi ya leo Bwana. Nena nasi Bwana Yesu. Nena nasi siku ya leo Bwana. Nena na kila mmoja Bwana aliyekusanyika mahali hapa Bwana. Oh Yesu, tunasema asante Mfalme mwema. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana. Asante Mfalme wa amani kwa kutulinda Bwana. Asante kutuongoza Bwana Yesu. Kutufikisha kwa amani mahali hapa Bwana. Kutuandaa kwa ajili ya neno lako Bwana. Pokea sifa na utukufu Mungu.
Jinsi wewe ulivyo mkuu, hakuna kama wewe Yesu. Jinsi wewe
Jinsi wewe, jinsi wewe
jinsi wewe Jinsi wewe.
jinsi wewe. Nafasi ya kumtukuza Mungu wa mama mwanzilishi, tukaweze kuimba pamoja, tukaweze kumshukuru na kumchezea. Amen.
Haleluya.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Haleluya. Haleluya kwa Yesu. Aliniokoa. Haleluya kwa Yesu.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Haya, nafasi ya kumchezea Mungu sasa. Sote tukaminue mikono pamoja, tupige makofi. Aha. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Furaha, nina amani, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Nina furaha, nina amani pitayo. Hey, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Hey, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Hey, ninamjua yeye peke yake. Yeye mchezee Mungu wa mwanzilishi sasa. Kama umeokolewa naye Bwana Yesu, cheza tu polepole kwa madaha, ukimtukuza na kuinua Mungu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa,
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliyenikomboa,
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamsifu ni Bwana Yesu. Aliyenikomboa,
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliyenikomboa,
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamsifu. Aliyeniokoa,
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu.
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu. Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu.
Everybody dance now.
Vigelegele kwa Yesu.
Wapi kelele ya Yesu? Hey!
Haleluya.
Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Nimeokolewa, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu. Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu.
Dunia ya leo haitaki kweli,
The present world does not want the truth.
na kanisa nalo sasa laenda dunia inavyotaka.
And the church also now is going according to how the world is.
Haleluya!
Hallelujah.
Badala ya kusimama kwa la Mungu, dunia nayo leo, kanisa nalo leo lafuata dunia inavyoenda,
Instead of standing with the word of God, the church today also is going according to the world.
na dunia haifuati kanisa linavyoenda, lakini kanisa inafuata dunia sasa.
And the world is not following the church. But the church now is following the world.
Watu wako wanakesha macho.
People are there staying the whole night awake.
Amen.
Amen.
Wakiangalia mitindo ya duniani, mienendo ya duniani.
Looking at all different designs of the world, the ways of life of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kufuata hiyo.
And they follow them.
Amen.
Amen.
Na utaona mdunia amegeuka, anafuata kimungu.
And you'll never see the Gentiles changing, going according to the way of God.
Hakuna.
You'll never see that.
Na utaona mongofu anaogopa hata kusema Bwana asifiwe mbele za watu.
But you find a saved man is fearing to say, praise the Lord.
Naingia gari, umeona ndugu yako hakuokoka,
You are boarding a PSV vehicle and you find there is a brother there in salvation.
lakini wasikia aibu
You feel you are ashamed.
kusema Bwana asifiwe ndugu,
Saying, praise the Lord, brother.
badala ya kujivunia Mungu aliyekuokoa.
Instead of being proud to the God who saved you, that you don't go drinking, you don't go to adultery or maybe pleasures, but you feel you are dismayed
Hata uendi kwa ulevi, uendi kwa anasa, lakini wasikia fedheha kule kuonekana unataja jina la Yesu,
to be heard you are mentioning the name of Jesus Christ.
wakati mtaifa yeye hasikii kufedheheka, amesimama na mke wa mtu,
At a time the Gentiles are never dismayed. They are standing with somebody's wife.
anasikia jambo la fahari.
You feel that you are very proud. They feel they are very proud with that.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mwongofu hapa anasikia aibu, anafuata njia za kuokoka.
But a saved man here is ashamed that he's going according to the way. And he's saying,
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo duniani, maana mkiipenda dunia kumpenda Mungu hakumo.
do not love the world and the things that in the world. Because once you love the world, the love of God is not in you.
Usiipende dunia wala mambo yaliyomo duniani.
Do not love the world or the things that are in the world.
Mtu akiipenda dunia kumpenda Mungu hakumo, maana dunia inapita na mambo yake.
If somebody loves the world, the love of God is not in him. Because the world is passing with his own things.
Msipende dunia, inapita na mambo yake.
Do not love the world, it's passing with own things.
Mpende haki, kuhesabiana bora.
Do what is right, esteeming each other better.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee waraka wa Yohana wa kwanza 2:15.
Read from the book of First Epistle of John.
Haki na amani, ili Mungu atusikie kila siku.
We were called to do what is right and peace, so that God may hear us every day.
Tusomee kama umepata.
Read for us if you have got it.
Waraka wa Yohana wa kwanza 2:15.
First Epistle of John, chapter 2, verse.
15.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever.
Anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani,
He's saying, do not love the world, neither the things that are in the world.
maana dunia inapita na mambo yake,
Because the world is passing with own things.
dunia inapita na tamaa zake,
The world is passing with own lust.
lakini tuipende haki.
But let us love what is right.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndivyo tutaitwa wana wa Mungu,
That's the time we shall be called children of God.
na tuombalo Mungu atafanya.
And whatever we pray for, God will give us.
Na hivyo ndivyo tumelelewa,
So that's the way we are brought up.
na huo ndio msingi tuliofugwa nao
And that is the foundation we are brought up in by the founder
na mwanzilishi mpaka leo, mpaka kesho.
up to date.
Haleluya!
Hallelujah.